Taarifa kwa umma ni kwamba kwa sasa dirisha la usajili kwa sasa limeshakwisha kufunguliwa ile Juni tarehe 15, 2024, na taarifa ni kwamba litafungwa Agosti 15, 2025. Na sasa ni wasaa wa ile muda tuliosubiri kwa wachezaji kuweza kufanya uhamisho, huku timu mbalimbali zikiwa tayari zimekwisha kusoti wachezaji, zilikuwa zinasubiria tu dirisha liweze kufunguliwa waweze kushusha vyuma. Kwa upande wa klabu ya Simba wameshakwisha kusoti wachezaji mbalimbali na imeshakwisha kufanya mazungumzo na wachezaji wengi sana. Pia Yanga wameshafanya hivyo pia kutafuta wachezaji mbalimbali ambao hapo awali imeshakwisha kuwekea hapa. Kwa upande wa timu mbalimbali Singida Black Stars, Mashujaa FC, KMC, wote hao wameshakwisha kufanya mazungumzo na timu mbalimbali kuweza kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakawasajili, na kwa sasa tayari dirisha la usajili Juni 15 hii hapa limeshafunguliwa na sasa mambo ni safi safi ndani ya NBC Premier League. Tusubirie sasa wachezaji waanze kushushwa kwa sasa rasmi. Sasa taarifa zitakazokuwa zinatolewa ni rasmi za kuanza kushusha wachezaji na watakuwa wanatangazwa kupitia kurasa mbalimbali. Na taarifa zinasema kwamba kutoka Tanzania Football Federation TFF wamesema klabu yoyote inabidi iweze kuzingatia kufanya usajili kwa muda walioutaja huo kuanzia Juni 15 hadi Agosti 15, 2024. Endapo timu itacheleweshwa na hata hakutakuwa na muda wa ziada baada ya dirisha kufungwa la usajili. Na wameweza kutoa rai kwa timu zote kuweza kuzingatia tarehe hizo kwa ajili ya kuweza kufanya uhamisho, na wamesema kwamba kwa changamoto yoyote ile ambayo itajitokeza basi wafanye mawasiliano ndani ya uongozi mzima wa TFF kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Usajili na uhamisho wa wachezaji kwa dirisha dogo utafunguliwa Disemba 16 hadi 2024 hadi kufungwa Januari 15. Hivyo ndio ratiba nzima ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa na kufungwa kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Kwa hivyo ratiba ndio hapo. Basi kwa leo sina ziada, nitaka niweze kujuza kuhusiana hii kwamba ratiba ndio hiyo hapo, Juni 15 Agosti 15 ndipo inafungwa na mambo yapo vizuri kabisa. Tutegemee sasa vyuma vianze kushuka moja kwa moja.